So, halo, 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 habari, habari, habari zenu wapendwa, mnaendeleaje? Habari za masiku? Good day, guten Tag, namaste, muli bwanji, habari ya la leno. Guten Tag, bila kusahau. Sasa mnaendeleaje? Mambo vipi jamani? Habari za siku nyingi. Nimewamisi jamani, wapenzi wangu, najua na nyinyi mnanimisi. Mnajua kitu kimoja eh? Kama unataka kujua, kuna watu wenye roho mbaya na kuna watu wenye roho nzuri. Leo naona niongelee hilo la watu kuwa na roho mbaya na watu kuwa na roho ya kutokusaidia. Nifuatilie kwenye kipindi changu uweze kusikia leo ninakupa madini ya aina gani. Leo ninavaa maski usoni. Karibuni sana kwa wote mnaopita kwa mara ya kwanza, nawashukuru kwa kusubscribe. Kwa wale mnaorudi, nawashukuruni sana for your royalty. Karibuni sana, nashukuru sana kwa wale wote mnao komenti, pia nawashukuruni sana kwa sababu komenti zenu zinanifundisha mambo mengi. Karibuni. Yeah, sasa leo sina mada ambayo nimeiandaa kama hivyo, lakini nimeona tu niongelee kitu ambacho ni general, ni common kwa watu wengi. Mnajua leo navaa maski. Kawaida yangu huwa sikai na kucharura sijui niseme ni kucharura, manake najaribu kutafuta neno lenyewe ambalo litafiti kwenye hiki ambacho nataka kukiongea. Unajua, unapojua kitu, unapokuwa na knowledge fulani, unapokuwa na madini fulani, kwamba unataka, ngoja nisogeze kidogo ndani yangu kidogo hivi, yeah. Unataka watu wengine nao wafaidike anyway, kama unataka. Lakini kama una roho hiyo ambayo unataka mtu mwingine afaidike, basi vizuri, toa ubuyu uliokuwa nao. Jamani, roho mbaya haisaidii. Mi nakuambia kabisa, roho mbaya haisaidii. Utakaa unakauka, unaona kwamba yani hii nikimpa Mtanzania mwenzangu atafaidi. Watanzania tuko wengi sana diaspora, wengi mamilioni tuko huku Ulaya. Kuna watu Ulaya, Amerika, Australia, whatever you say, Canada, lakini unakuwa na vitu vingi ambavyo wewe mwingine unakifahamu hiki, mwingine anakifahamu hiki. Hivi vitu ukivitumia, ukawapa, ukawaelimisha wenzio, kwa sababu sio watu wote ambao wanachunguza vitu, sio watu wote. Watu wengine hawajui hizi .com, watu wengine hawajui, hajui wapi apate information. Lakini wewe unayejua, unaona tabu gani kumsaidia mwenzio, kumpa hiyo knowledge? Utakufa nayo, unakaa unakufa na vitu unazikwa navyo, unapata faida gani? Hii roho jamani, roho mbaya, kwa sababu kuna watu wanajua vitu vingi. Jaribu kuimagine, kuna sehemu labda unaweza, kwa sababu tuko Ulaya, tuko huku nchi za nje, lakini kila mtu dhumuni na nia na lengo bado liko ni kusaidia nyumbani Tanzania. Hakuna mtu ambaye hataki kusaidia Tanzania. Kila mtu nadhani ana hilo wazo kwamba nataka nifanye kitu fulani nikasaidie nyumbani. Tanzania ni nchi kubwa mno, ni nchi kubwa, ina so area ambayo hata ufanye nini huwezi kuimaliza. Kwa hiyo let's say mimi natoka zangu Nyasa, wewe unatoka zako labda Tabora, Kigoma, sijui whatever unakotoka. Mimi kama ninapata msaada kwenye organization yangu, for example, nimeomba pesa, nimepewa pesa, naenda kusaidia Tanzania. Kwa nini nisimwambie mtu mwingine ambaye ananiomba kwamba bwana, ulifanyaje mpaka ukapata pesa? Nikakupa na we hiyo knowledge, na wewe ukaomba pesa ukaenda kusaidia kwenu Tabora.
Au ukaenda kusaidia kwenu Morogoro, au ukaenda kusaidia kwenu Iringa. Kwa sababu mimi itanisaidia nini nikikunyima? Kwamba nikimpa huyu mtu atafaidi. Akifaidi, so what? So what akifaidi? Simwache afaidi, kwani hela ni ya kwako au ya baba yako? Kama ni hela za wazungu hizi, hawa watu wametucolonize Afrika, wamechukua kila walichoweza kukichukua. Wamekuja huku kwao, wamefanya vitu ambavyo wamevifanya. Kwa hiyo sasa hela ile nadhani na wao guilt yao, hela imekuwa nyingi, kwa hiyo na wao inabidi wairudishe kwa njia moja au nyingine. Wao wanatuita tu sisi wajinga. Kwa hiyo kama na sisi ni wajinga, basi kama kuna hiyo pesa tupeni na sisi wajinga. Wewe ambaye una hiyo knowledge, wape na wajinga wenzio, wape Waafrika wenzio, wape Watanzania wenzio. Mbona mataifa mengine yanasaidiana jamani? Kuna mataifa yanasaidiana, huwezi kuamini. Wanafanya vitu vingi sana kwao. Lakini sisi tumebaki na roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya. Unaona kwamba nikimpa huyu atafaidika, nikimpa huyu atafaidika. Kesho umegongwa na gari hapo barabarani. Hiyo pesa ambayo umeipata itakusaidia nini? Wakati ungemwambia mtu mwingine na yeye angefaidika, lakini wewe umekufa. Hizi roho mbaya ni za nini jamani? Mimi nataka kujua kidogo, ni za nini? Saidieni, saidieni wenzenu, saidieni jamani. Hizi pesa sio za kwenu. Hawa watu hizi hela wanazirudisha tena kwetu. Ndio maana wa Nigeria wanasema hatutoki sisi mpaka mtutoe kwa winchi, kwa matrekta, mje mtufunge, mtatutoa kwenye hizi nchi. Tumekuja kuchukua kile ambacho nyinyi mlikichukua kwetu. Ndo hiyo spirit na attitude wanayo wenzetu wa Nigeria. Na kweli wanachukua kila opportunity wanayoipata, wanafanya, wanasaidiana, wanapeleka pesa nyumbani. Like, comment, subscribe na kushare. Lakini madini sitaacha kutoa. Hilo ni kundi la kwanza ambalo linakuwa na roho ya kwa nini na roho ya korosho. Tuziache hizo roho za korosho, hazitatusaidia. Maisha yako hapa duniani ni mafupi, kesho unadondoka, unaondoka. So kwa nini usiache hiyo blueprint kwa mtu mwingine? Mpe mtu mwingine knowledge ambayo unaijua na yeye ikamsaidie. Tuachane na hizo roho mbaya, hazitatusaidia. Kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la watu wale wenzangu hasa wabongo ambao hawataki kuchunguza vitu. Mnataka tu vitu vya urahisi rahisi, kwenye mtu akufanyie kila kitu akukabidhi. Haya, hii hapa, nenda kachukue, nenda kachukue pesa, sijui nenda kasome, nenda kafanye hivi. Wewe mwenyewe umekaa tu, hutaki kufanya kitu chochote. Ndio maana mnaliwa pesa. Nimeona jana kwenye Instagram watu wanalalamika wameliwa mabilioni. Mtaliwa na mtaliwa sana, na muendelee tu kuliwa kwa sababu mmezoea watu wengine kuwafanyieni vitu. Nyinyi wenyewe hamkai mkachunguza. Mbona internet zipo jamani? Kwa nini usiingie kwenye internet ukabonyeza kampuni fulani? Ingia kwenye internet, angalia watu wanasemaje, hii kampuni iko legit au haiko legit. Wewe unakwenda tu, Wadenish wanasema unahopapo, una jump. Hujachunguza, hujafanya nini, unaenda unachukua mapesa, unaenda unamlipa sijui ni agent, sijui unamlipa nani. Siku mbili jamaa kaingia mitini na pesa imepotea. Ni kutokana na kutokuwa na hii kutokufikiria na kutokuchunguza vitu, kwa sababu mnapenda kupakuliwa. Mtu akupakulie kila kitu akupe, na wewe ndo uchukue. Haya, opportunities zipo, tunaziongelea kila siku kwenye ma internet humu. Kuna opportunities kibao, lakini angalia kwamba hii ni legit, kwa sababu vitu vyote vinaandikwa humu kwamba hii kitu ni legit. Kuna email. Email yoyote ambayo inasimama na Gmail, hiyo email sio email ya ofisi. Hata siku moja niwaambie, niwape siri, hata siku moja ofisi yoyote haitasimama na email inaitwa Gmail wala inaitwa Hotmail wala sijui Yahoo. Hizi hazipo. Makampuni yote yanakuwa na jina la kampuni, Kwa mfano itaitwa labda info kampuni fulani doti hiyo nchi, contact kampuni fulani jina doti doti ile nchi. Hizo ndo genuine email za makampuni. Lakini kampuni yoyote mtu anakuletea Gmail, hizo kampuni ni feki. Hizo kampuni ni feki. Kwa hiyo mjaribu kuchunguza, jaribuni kuchunguza, mkae chini muone kwamba jamani, hii email Gmail kweli? Alafu mtu anakwambia sijui WhatsApp hivi. WhatsApp saizi WhatsApp hazina usalama wa aina yoyote. Hazina usalama. Kila mtu anaweza kuhaki kwenye WhatsApp. Niwaambieni kabisa hazina siri. WhatsApp hazina siri. Hata ukifanya hiyo incorporate sijui whatever they call it is not true. Is not true kwa sababu WhatsApp, Facebook, hizo Instagram zote zinakuwa hacked. Kwa hiyo wenzangu, muwe na uchunguzi wa vitu, msikimbilie tu vitu vya kwenye mkeka. Mtu anakudanganya hapa, umesha jump. Umedanganywa hapa, umesha jump. Umeuza kila kitu, umeuza nyumba, umeuza kila kitu, umeingia hasara. Mnataka rais awasaidie, awasaidie nini? Amkamate huyo mtu, atamkamatia wapi? Hata mimi ningetaka, sina badilisha jina tu. Nabadilisha identity, nabadilisha jina langu, nabadilisha simu, nafanya kila kitu, nafungua kampuni feki, nitakula pesa tu nyingi kwa sababu hamchunguzi. Kwa hiyo chunguzeni vitu kabla hamjajump kwamba ho, nataka watoto wangu wakasome wapi sijui, nataka watoto wangu wakafanye kazi sijui wapi. Hiyo vitu sio legit. Sio legit. Na wale mnaodanganywa kwamba unaweza ukaenda ukafanya kazi nje ya nchi, jamani, pia muwe careful kwa sababu mnadanganywa. Hawa wazungu nao sio wote ni wa kweli. Sio wote ni wa kweli. Wengi ni waongo. Ukija anaweza akakufanyia kitu chochote, na kama sio mzungu tu, hata Mwafrika mwenzio ambaye anakuambia kila siku, bwana wewe, tafuta tu visa, mimi nitakupokea. Tafuta tu bwana, tafuta tiketi, mimi nitakupokea. Ukisha kuja, ukishamwambia tu kwamba nimeshapata tiketi, jamaa anazima simu na anabadilisha namba. Hutamuona tena. Mwingine anakuacha mpaka upande ndege, mpaka unafika airport. Ukifika airport, mtu anazima simu yake, hutamuona tena. Watu hawataki majukumu. Watu wengine huku wanaishi kwa kuhasla. Mtu anaenda kwenye magari, kwa dila wa magari, au mtu kapaki gari yake kwenye supermarket, anaenda anapiga picha, amevaa suti yake kama we ndugu zangu wa jirani. Anaenda anapigia picha kwenye gari nzuri, alafu anakudanganya kwamba ona bwana, sasa vile ni mimi ndo nishakuwa hivi, nimeshapata hiki, nimeshapata hiki. Wewe unafikiri ni kweli? Gari si yake, hana hata gari. Hana hata gari, lakini anakutia wewe tu manjwenjwe na mori uone kwamba huku wenzetu wanaokota hela kwenye miti. Hakuna hela ya kuokota kwenye miti. Wengi hapa weusi kwanza hawataki kufanya kazi, wanataka hela ya bure. Pesa ya bure ina masharti yake na sio pesa nyingi. Huwezi ukaenda kununua gari kwa pesa ya bure, mtu anakudanganya. Kwa hiyo jamani, ulike, usubscribe, ucomment na kushare hata ukikasirika. Leo mimi nimeona nitoe la rohoni. Nimesema navaa maski, nitaongea tu ukweli. Mnavyodanganywa, endeleeni kudanganywa. Na nyinyi hasa ambao ni wazembe, hamtaki kufanya kitu chochote, unataka kila kitu mtu akufanyie, akupe, akukabidhi, akupe tiketi hii, panda ndege njoo. Mtaibiwa mpaka mtaipata fresh, na mtaibiwa kweli. Mtauza kila kitu, mashamba yenu na vitu vyote mlivyokuwa navyo, kwa sababu hamtaki kufanya uchunguzi. Fanyeni uchunguzi ndugu zanguni, fanyeni uchunguzi kabla hujajump Gmail, Hotmail na hizi sijui Yahoo sijui nini. Hizi sio email za makampuni. Makampuni yote huku Europe, America, whatever, jina email yake ndo inakuwa wewe. Hata kama mimi ninafanya kazi kwenye hiyo kampuni, nitakuwa na initials zangu Celina sijui nani nani, alafu jina la kampuni na inaishia na .dk. Sitatumia Gmail wala kampuni yangu kwanza haitumii Gmail kokote kule, maofisi yote hayatumii Gmail. Kwa hiyo mtu akikudanganya kwa Gmail hiyo, weka question mark, be suspicious na kuona kwamba hii kitu hapana, haiwezekani, haitakuwa legit. Na wafungueni masikio. Mwenye kusikia na asikie, mwenye kuona na aone, na asiyetaka kusikia usinisikilize. Utaendelea kuibiwa mpaka utaipata fresh. Utabaki unapiga mark time kwa sababu ya jeuri yako, kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu unataka ufanyiwe vitu na watu wengine. Hakuna mtu wa kukufanyia. Wengine nyinyi mko over 18, mmeshamaliza high school, mmeshamaliza chuo, bado unangoja baba na mama wakufanyie vitu. Come on. Grow up. Grow up jamani. Unangoja baba na mama wakufanyie hiki, wakufanyie hiki. Lini utasimama mwenyewe kwa miguu? Na kuacha na hilo swali. Lini utasimama wewe mwenyewe kwa miguu yako? Utaendelea kuibiwa, utaendelea kufanyiwa hivyo unavyofanyiwa. Na dada zangu nyinyi ambao mnataka wanaume wa kizungu huku, kuweni careful na hao wanaume. Mtakuja kuletwa huku kwenye madangulo, sijui mtaletwa wapi. Kazi kwenu, nimeshawaonya. Wako watu legit, lakini ni ngumu sana kuwajua. Kwa hiyo unatakiwa uwe so careful, so careful. Hakuna mtu anapenda mje huku, mje muanze kuteswa na kufanyiwa mambo chungu nzima. Kwa kweli hamna mtu anapenda. Sitapenda hata mimi nione wadogo zangu nyie, wanangu, mnakuja mnateseka kama wenzenu wanaokwenda Arabuni huku wanavyofanyiwa mambo ya kishenzi. Tukutane part 2. Mkasirike, msikasirike, hayo ndo madini yangu mimi kwa leo. Haya, mnasemaje? Mimi ndo yule yule Celina kutoka Denmark, nawasalimia na kuwatakieni kila la heri. Kama nilivyowaambia, chunguzeni vitu viwe legit. Tukutane clip nyingine, na msisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Nipeni mawazo yenu, nini mnasema? Mnaona nimekuwa mkali? Sometimes inabidi nivae kofia ya mama, sometimes inabidi nivae kofia ya dada, na sometimes inabidi nivae kofia tu ya rafiki. Kwa hiyo leo naona nimevaa kofia ya mama, ni kwa ajili ya kuwasaidia. Tukutane klipu ijayo. Kwaherini.